Tunafahamu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea Haji Sunday Manara na uongozi wa Simba. Yakatajwa masuala ya mshahara kwamba 700,000 ndicho kiwango cha pesa au kiasi cha pesa ambacho Haji anakipokea kama sehemu ya mshahara wake na kibarua ambacho anakifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa ninazo taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinamhusu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, Mzee Hassani Bumbuli mwenyewe, mtaalamu kuhusiana na mshahara wake ambao anaopata kwa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga au kwa kuwa mfanyakazi ndani ya klabu hiyo ya Yanga, mshahara wake, na ametajwa kwamba ndiye ofisa habari anayelipwa pesa nyingi Tanzania kwa hivi sasa. Bwana, ya mambo ni mengi sana mjini, ila tutajitahidi kuweza kwenda nayo sawa. Muda unatutosha, vyote tutakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare taarifa hizi na mtu wako wa karibu, rafiki yako au ndugu yako pia aweze kujua kwamba chimbo gani analoweza kupata taarifa, basi mwambie ni Voice Kitaa TV. Na mimi nina kazi moja tu, kuhakikisha kwamba kila ambacho kinanifikia na kuja hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha uweze kufahamu dunia inavyo kwenda kwa hivi sasa kwenye upande wa michezo. Yapo mengi ya kukufahamisha. Anasema siku hizi muda ni mchache, ila sisi tunasema bwana, muda unatutosha. Mambo yako mengi ila muda unatutosha, tutabanana humo humo ili tuweze kutoshea. Taarifa kwa wiki nzima iliyomalizika ilikuwa ni kuhusiana na Haji Sunday Manara. Ilikuwa ni gumzo la Haji kuweza kulipwa mshahara ambao aliusema kwamba ni 700,000 ndo pesa ambayo analipwa. Sasa hii ilikuwa ni taarifa kubwa sana na imekiki sana kwa wiki hii au imesambaa sana kwa wiki hii mara baada ya zile taarifa ama kile ambacho kilifanyika na Haji akasambaza zile sauti ama zile sauti ambazo zimesambaa, imekuwa gumzo sana. Sasa watu wameingia chimbo huko na kufuatilia kutaka kujua kwamba hili swala liko vipi vipi. Nilikuwa najaribu kupitia kuweza kuangalia kile ambacho alikiandika Haji Sunday Manara kuhusiana na hiyo 700,000. Actually ilikuwa ni sauti, ila nilikuwa najaribu kuweza kutafuta andiko, nitalipata hapa na nitakukumbusha. Sasa bwana, taarifa zilizopo ni kuhusiana na ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Hassani Bumbuli ametajwa au anatajwa kwamba ndiye afisa habari ambaye analipwa mshahara mkubwa hapa Tanzania kuliko afisa habari yoyote, kwa mujibu wa Ali Kamwe ambaye amepenyeza hii taarifa ama aliweza kuweza kuiandika, na anasema mshahara wa afisa habari wa Yanga Hassani Bumbuli ni shilingi milioni 2.5, yani milioni 2.5 kwa mwezi, ndicho ambacho anacholipwa. Na anasema Ali Kamwe mpaka sasa ndiye afisa habari anayelipwa ghali zaidi Tanzania. Mpaka sasa ndiye afisa habari anayelipwa ghali zaidi Tanzania. Hii sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa Ali Kamwe. Tunamfahamu mtangazaji wa Azam Media pale, anatokea Azam, aliweka hiyo taarifa kuhusiana na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa baadhi ya wadau walipitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ali Kamwe ambapo waliandika taarifa hiyo na wameacha maoni yao. Kuna mmoja anafahamika kama Huba Ibrahim anasema huyo Haji angekubali kusaini mkataba angekuwa analipwa milioni 4, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba 700,000 ukitoa tozo ya mshikamano na serikali inabaki 203,000. Haya, watu wanakoma hesabu. Haya, mwingine anasema kwa hiyo sisi msemaji wetu anasema msemaji wetu ametuvua nguo, Tuchu haya, asante. Mwingine anasema afisa habari wetu wa Azam analipwa milioni 3.9 kwa taarifa yako, ndivyo ambavyo ameandika. Haya ni Mwalimu James, ndivyo ambavyo ameandika. Nafikiri anamzungumzia Zakaria Zakazakazi. Mwingine anasema kama hujui vitu tulie, mdogo wangu, milioni 2.5 nao ni mshahara. Unafikiri afisa habari wa haya, ametaja makampuni hapa na makampuni mengi tu ambayo ameorodhesha, anasema watakuwa wanalipwa shilingi ngapi? Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema wakati Manara wa milioni 4 mpaka sasa huko mezani hajausaini, yule jamaa kweli anaihujumu timu. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema 700,000 utazipata ngapi umo kwenye milioni 2.5? Anauliza. Haya ni tambo za mashabiki wa timu hizi, nafikiri tunafahamu. Kwa hiyo bwana Haji taarifa zake zilivyo toka kuhusiana na mshahara, watu wameingia chimbo huko. Ali Kamwe amekuja na hiyo na kutuambia kwamba afisa habari wa Yanga Hassani Bumbuli ndiye anayelipwa ghali zaidi. Unasemaje? Unaungana mkono na Ali Kamwe? Na je, utafiti wake huu ameufanya akajiridhisha, amechunguza akaamini kwamba iko hivi? Kwa sababu wapo maafisa habari wengi na kuna makampuni mengi sana ambayo yanaajiri hao watu. Sasa anasema bwana, siku zote no research no right to speak. Kwa hiyo kama amezungumza Ali Kamwe, maana yake ni kwamba amefanya utafiti na amegundua hili. Wewe tu niambie, unaungana mkono na Ali Kamwe kwa hiki ambacho amekiandika? Na Hassani Bumbuli pia, hiyo ni mshahara tu, maana yake ni kwamba hapo bado hakuna yale malupulupu mengine, bado kuna mabonus yale ambayo GSM wamekuwa wakiwapiga Yanga na nini. Kwa hiyo huenda ikawa inafikia hata milioni 6 mpaka milioni 7 au milioni 8, milioni 10 huko kwa mwezi, ukijumlisha na hayo mambo mengine ama na pesa nyingine ambazo anaweza kuwa anazipata. Hapo bado hatujajumlishia pengine kama ana deals nyingine ambazo anazifanya. Big up kwa Hamzati Juma, anasema Makambo akirudi atapiga sana wapinzani, ndivyo ambavyo ameandika. Pia big up sana kwa Samuel Johnny Kidenya, big up kwako, anasema karibu Makambo. Haya, pia big up sana kwa Getruda Venance. Getruda Venance, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Una mtazamo wako na wewe, basi maoni yako yaache hapo chini, nitayapitia na nitayafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.